Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ripoti zinaonyesha kwamba visa vya ukahaba vimeweza kuongezeka nchini Kenya. Ripoti zinasema kwamba kuanzia mwezi Agosti mwaka huu 2023, watu wengi hasa wanawake wameweza kujihusisha sana katika ukahaba katika jiji la Nairobi, na wanasayansi ama wanautafiti wameweza kusema kwamba visa hivi vimeweza kuchangiwa sana na hali ngumu ya maisha, na baadhi ya maeneo ambayo yameweza kutajwa kuwa kama hotspots za ukahaba huu ni pamoja na eneo la Kangemi, eneo la Kawangware, eneo la Pipeline na eneo la Embakasi. Inasemekana kwamba wanawake wengi na wanaume wenye umri mdogo wanajihusisha katika mambo ambayo hayafai ili kukidhi mahitaji yao, na ni ripoti ambazo zinazidi sana kukatisha tamaa, kwani kumbuke kwamba kwa sasa hivi visa pia vya maambukizi ya ukimwi vinazidi kuongezeka nchini Kenya, ila yote tisa kumi watu wanasema kwamba wanajaribu kuyatafuta maisha ili kuhakikisha kwamba hawamuibii mtu. Je, unachukuliaje ongezeko la visa hivi vya ukahaba nchini Kenya? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka tutafuatilia updates zaidi na utakuwa unapata ujio wote kwenye channel hii. Tupatane tena muda si mrefu, au sio? Peace.